Yeah, so guys, mnajua huyu na mnajua huyu. So huyu ameshtaki huyu kwa sababu huyu anaongelea serikali vibaya. Na unaweza imagine Mr. President anashtaki Nuru Okanga. Kwa watu ambao hawajui Nuru Okanga, Nuru Okanga ni msee, okay, huyu anakuanga ni kama activist. So msee ni number one die hard wa the late Raila Amolo Odinga. Now, wacha nikupeleke na story. Make sure umesubscribe kwa channel. Mnaangalia nini? Oh, jezi. Nilipigwa na Everton nikaharibu jezi yangu, but subscribe ni buy jezi nyingine. So
We listen and we don't judge.
yeah, so guys, Nuru Okanga ni yule msee mwenyewe, huyu ni msee wa one term. Okay, kuna wakuanga na wase wa one term na kuna wase wanakuanga na two term. One term ni watu ambao hawataki uongozi ya President William Ruto.
Ni mangapi?
Matatu.
Mawili. Mimi sio Ruto. Mambo ni mangapi?
Ukisema matatu unalala sel.
Nimeona juzi Ruto amepelekwa jezi ya Arsenal. Ama ahame Arsenal ama mimi nihame. Hatuwezi support timu moja na Ruto.
Na two term ni wale watu wanataka uongozi ya President William Ruto. So Nuru Okanga yeye aliamua liwalo na liwe, mimi siwezi support William Ruto. Like siwezi support William Ruto. Okay, hiyo tu ifai kufanya mtu ashikwe ama awekwe ndani ama ashtakiwe, but the reason why Nuru Okanga alishtakiwa ama yenye ilifanya ashtakiwe na because ameshtakiwa na government. Unaona? So yeye alienda kotini. But sasa kitu ilifanyika ni Ruto hakupatikana kotini, like Ruto hakujiavail. Huyu anajulikana kama Babu Owino. Now Babu Owino ndiye amesimama kama lawyer wa Nuru Okanga. Unaona? Babu Owino ni MP wa Embakasi South. Yeah. Babu Owino ni MP wa Embakasi South. So kwa hii kesi ambayo government imeshtaki Nuru Okanga, government ikiwemo Ruto ambapo wanataka Ruto aende aseme mbona like okay, Ruto ni yeye ndio like ni yeye ako amekosewa, so anafaa kuripoti kotini ndio kesi ikuwe rahisi. So Ruto ilikuwa report leo kotini, of which hakuenda, una get? So hiyo kitu inapatia Nuru Okanga kiburi. Now the reason why Nuru Okanga alishtakiwa na government ni kwa sababu Nuru Okanga aliongea maneno ambayo haikufaa kuongelewa. Sawa sawa, like kuna stories zenyewe unajua tangu wa introduce hii vitu ya cyber crimes, sijui bill nini na nini na nini, sasa hii unafaa kuchunga kitu unaongea, si ndio? So Nuru Okanga aliongea kitu ambayo hakufaa kuongea against the government, na yeye alisema vizuri sana kitu ambayo inafanya Ruto anamshtaki ni kwa sababu yeye ni msee wa one term. Sijui, but yeah, hata kama wewe ni mtu wa one term, kuna venye unaongea na kuna venye haufai kuongea nao. Hii ni sababu ambayo ilikuwa kotini yenye inasemekana hii ndiyo ilifanya nani Nuru Okanga ako ndani ama ashtakiwe. Though hajafungwa bado, lakini kesi iko kotini.
Hii Nairobi mvua ikinyesha, mafi inatapakaa kila mahali. Tuko na mjinga mwingine hapa Nairobi, kazi yake ni kufanya mbwekse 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 na kukunywa bangi mihadarati. Nani huyu Sakaja? Bangi ni too much. My friend, mimi hao watu ndio tunakutananga kwa hizo mabaa usiku. Babu Owino ni kijana mdogo na ako tu na MP kiti kidogo, lakini ukimpigia simu hata saa 8 simu na anajua kupanga kazi.
Anajua kupanga kazi. Anapanga.
Angalia wale wamama wanatembea na Babu Owino, wote ni wanono. Angalia Sakaja, wote wamekonda. Babu Owino mpaka ameandikia wamama wote na ni mbunge. Hivi tutanona. Wewe Sakaja, jipange kwenda nyumbani. Nyumbani asubuhi. Mapema. Mapema utakuwa umeenda nyumbani. Hiyo mambo ya mbwekse mbwekse mbwekse.
Mapema mapema.
Wewe.
Mapema mapema.
So mimi nataka nishukuru kwa hayo mambo ya Mount Kenya, mjipange huko. Raila Odinga namalizia kwa ujumbe. Raila Odinga. Raila Odinga. Jacob. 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 Agwambo. Raila. Naambia baba Raila Amolo Odinga ya kwamba tunajua Mfuko ili atufinye, tunajua. Hii mambo ya AU ungewachana nayo. AU haiwezi tusaidia sisi.
Rudi kwa kiwanja.
Hiyo AU inasaidia ma president. Baba, jiuzulu kwa hiyo kiti. Tunakutaka kwa ballot 2027. Tunataka ukomboe Kenya. Juzi Ruto ameenda Amerika na 200 million. Anasema rafiki yake alimlipia 10 million. Kwani sisi ni watoto? Sisi ni watoto. Sisi ni watoto.
Kumbe Chebukati pia alikuwa rafiki yake.
Sisi si watoto. Huwezi tumia 200 million na unatuambia rafiki yake amekulipia 10 million. Bali Ruto, sisi ni watoto. Ruto, sisi ni watoto.
Alafu sema anasema tena.
Mimi nataka niambie Ruto na niambie Wakenya na niambie Kalonzo, Eugene Wamalwa, Wajackoyah, Oparanya, Ali Hassan Joho, shikaneni mfanye maandamano. Ile kazi Raila alikuwa anafanya amewachia nyinyi. Kalonzo, Eugene Wamalwa, Wajackoyah, Oparanya, Ali Hassan Joho. Kwa nini Abdul Somad? Kwa nini hamwezi wapeleke maandamano? Si Baraka, mko wapi? Mko wapi? Ama mlikuwa mnatandia tu baba kwa mgongo?
Baba akisema
Msipofanya maandamano tutajua mlikuwa mnatandia Raila Odinga. Na hivyo ndio Wakenya wanajua.
Na tunaomba Raila
Kalonzo kama wa 2027 kuja kwa barabara upigwe tear gas.
Tunaomba Raila anguke arudi Kenya.
Hata pia mimi nakuunga mkono. Yule mama achukue hiyo kiti. Raila tunamtaka 2027. Raila nataka niambie yule mjinga wa South Africa anajua na anaitwa nani? Malema. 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 I want to talk to Malema in South Africa. You are very stupid, Malema. And you are very confused.
Innocent idiot.
Innocent idiot.
Pathetic.
Pathetic.
Pathetic brain.
Who?
Malema.
Today, to our surprise, the prosecution has decided to not to avail a witness, a key witness, that is an expert witness in Nuru Okanga's matter. And this has gone against the rights of an accused person, the rights of our client, Nuru Okanga, as per Article 50, Sub-Article 1, right to a fair hearing. This is justice. This is justice delayed is justice denied. So our client is really suffering. He's traveled all the way from Mumias to Nairobi at his own cost, only to come and find that the prosecution is not ready to prosecute his matter. And these are the signs, the easy signs that showing us that the state has already lost this case. We further want the prosecution to avail a main witness who is the complainant in this matter, who is President Ruto. We want to cross-examine him. We want him to come to court, because you can't do a court, you can't do a matter, a case, without a complainant. Who is complaining? The DCI cannot complain, and the prosecutors cannot complain. We want a complainant in court, and that is the next application we'll be making.
Wewe unaendelea kutuma Kindiki kule Siaya kwenda kusema huko fire si fire, moto si moto, noma si noma. And Mr. Speaker, mimi nataka niombe Rigathi Gachagua asikuwa anajibishana na Kindiki, awachie Kindiki wa mama wenzake. Mwanaume lazima kuwa na sauti. Sasa wewe ukisema hiyo ni nini? Watu wamegoma, hiyo pesa yenye serikali wanasanya, siwasanyi walipe madaktari, siwasanyi walipe malecturer.
Ruto ako na maana, ana maana na maisha yetu. But mimi nataka niambie nyinyi watu wa one term, tunawaombea sana mukae. Watu wa two term, tunawaombea ili 2027 tunapokuja kuapisha Kalonzo hapa Jacaranda mkue, kwa sababu Mr. Speaker, sio Kalonzo anatoa Ruto kwa kiti, ni wake.
So ni mshtaki, ni mwenye ameshtaki anafaa kuripoti ndio kesi isikizwe vizuri sana. So far hakuna mtu wa government ameripoti kwa, hakuna mtu ameripoti kotini, ni ule tu polisi mwenye alishika Nuru Okanga, ni ule tu polisi mwenye alishika Nuru Okanga akamshtaki. So Babu Owino amesimama kama lawyer wake plus na malawyer wengine, unaona. So I don't know, sijui itaenda aje, but yeah, ni hivyo ndio iko. At least make sure umesubscribe kwa channel, umelike na umeshare. Adios muchacho, mnifikishe 200,000 subscribers kabla hii mwaka ishe. Adios.